Nasra. Wewe Nasra. Wapi saizi?
Shule.
Shule saizi?
Ndio.
Kuna wewe umebeba nini?
Madaftari.
Hayo ni madaftari hayo?
Ndio.
Hebu. Hayo ni madaftari. Eh? Hayo ni madaftari. Hivi Nasra, unataka tuongee na nini ukaelewa wewe?
Kwani unataka uongee nini?
Hivi na mama angekuwepo hayo yote ungeyafanya?
Kama ingewezekana.
Okay. Nasra, unajua ni mdogo wangu wa pekee. Na yote mimi nafanya ili mradi tu upate elimu.
Kwa hiyo wewe kwa nini usingejitahidi kwenye elimu yako ukaipata vizuri? Wewe unanifuatilia mimi ya nini?
Nasra. Napambana kwa kila hali, kwa kila namna ili mradi mdogo wangu usome.
Wewe usisumbue kwa mambo yako.
Wewe
Hey, that's my wife. Thank you. I think we needed that.
Be safe out there, guys.
Kwa hiyo ndo ukaamua kuja kabisa na uniform.
Eh, kwani ulitaka nisije?
Ah, mimi sijasema usije. Wewe njoo, lakini usije na uniform. Hivi unapokuja hivyo na uniform kabisa mpaka hapo nyuma, hapa ndani. Mimi jamii inanichukuliaje? Alafu umekuja na uniform kabisa za shuleni.
Ni siku ya tatu sasa na kutafuta pasina mafanikio yoyote. Nimezunguka kila kona kama mwenda wazimu kukutafuta wewe Nasra. Hivi unadhani mama na baba wangekuwepo, ungeweza kuwafanyia hivi unavyonifanyia leo? Unanipa mtihani mkubwa sana ambao ni ngumu mimi kufaulu. Sawa, acha nisikate tamaa, wacha niendelee kukutafuta.
Vipi kamanda, tunaenda?
Atuende si vipi si?
Safi.
Nimepita hapa, nimesema nipite hapa nikuulize, hivyo yule mdogo wangu Nasra si unamfahamu?
Ah, yule mfupi namfahamu ndio.
Na siku ya tatu leo sijamuona nyumbani.
Siku ya tatu.
Ndio. Nimeshazunguka polisi kutoa taarifa kwa mtendaji, ila bila mafanikio yoyote. Nikasema nikipita hapa labda nikuulize kama utakuwa umemuona au ukimuona unaweza ukanipa taarifa.
Ndio. Ah, mimi na kama siku ya nne leo sijamuona, ila kama nitamuona mimi nitakuletea taarifa, wala usiwaze.
Sawa sawa basi.
Haya, haina noma.
Pamoja sana.
Haya, pole.
Poa poa.
Mwanangu, ngoja nikuchane. Yule binti ambao uko naye ndani, kakake anamtafuta na siku hizi tatu hajarudi nyumbani. Baba, jela inakuhusu. Miaka 30 inakuhusu mzee.
Kwa sasa unanishauri.
Sasa nitakushauri nini?
Na amesema aondoke.
Aondoki.
Na amesema hivyo.
Sasa miaka 30 au aondoke? Utachagua mwenyewe miaka 30 au uende ukamtimue.
Bora nikamtimua.
Fanya hivyo mwanangu. Yaani fanya hivyo.
Lakini mwanangu, hii siri baki yangu mimi na wewe.
Ah, hilo lina shida. Hilo shida hamna, ondoa kabisa.
Kweli?
Mimi nina kifua.
Maana wewe ugandishi mzee.
Hamna bwana.
Wewe ugandishi, mimi nakujua.
Hamna bwana, ila mwanangu fanya hivyo basi.
Ila ulichoniagiza nafanya.
Yaani mimi
Maana hata mimi mwenyewe namwambia aondoke, hataki, anang'ang'ania.
timua, kwani umezaliwa naye yule? Timua mzee, atakuja kuletea matatizo. Maana kaka yake yuko serious.
Eh?
Yuko serious maana na pale kama ana mguu wa kuku anapanga.
Ah, wewe.
Haya bwana mwanangu, fanya hivyo mzee. Poa, ngoja nirudi kijiweni basi.
Wewe Nasra. Naam. Njoo. Nasra. Ulikuwa wapi?
Shule.
Shule.
Ndio.
Shule siku tatu. Huu ndio ujinga unaenda kufanya, si ndio? Nasra. Huu ndio ujinga unaenda kufanya? Nakuuliza kwa mara ya pili. Ulikuwa wapi?
Sikwambia nilipotoka na nyumbani nimerudi.
Nasra, wewe Nasra. Kaa hapo. Nasra. Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Ulikuwa wapi?
Hivi kaka, mbona unanitesa kwa vile baba na mama hawapo ndo maana unanifanyia hivyo?
Kwa hiyo Nasra, mimi nakutesa. Mimi nakufuatilia. Hivi unadhani baba na mama wangekuwepo wangeweza kuvumilia ujinga unaofanya leo? Nasra, unajua ni jinsi gani mimi napambana usiku na mchana ili mradi upate elimu bora, ili mradi usome. Unajua kaka yako mimi sijasoma sana, na ndio maana mimi leo nakukazania wewe usome. Napambana usiku na mchana ili wewe upate elimu bora. Sina lengo baya Nasra, wala sina maana mbaya. Mwanangu, nakutengenezea maisha yako bora ya baadaye. Leo unaona kama mimi nakutesa, leo unaona mimi nakufuatilia. Sio hivyo Nasra. Siku tatu hujarudi nyumbani. Sijui ulipokuwa, sijui ulikuwa unafanya nini. Nasra, tunatoka hapa mimi na wewe mguu kwa mguu. Nataka tukapime ili nijue nini kinaendelea. Amka twende. Amka twende.
Umepata ulichokuwa unakitafuta.
Kaka nisamehe.
Nasra, ni mara ngapi nimeongea na wewe? Ni mara ngapi nilikuwa nasema na wewe kila siku, kila saa nilikuwa naongea na wewe.
Kaka nisamehe, sitarudia tena.
Sawa, umeona ungenisikiliza hata kidogo tu ungepungukiwa nini? Leo una mimba. Mimi hii mimba naipeleka wapi? Nasra, nikulee wewe, nilee na hii mimba kweli? Nasra, umenivua nguo, umenivua nguo. Umeniweka wazi mtaa mzima. Mimi leo naenda kuweka wapi sura yangu? Kila wakati napiga kelele na wewe, kila wakati nasema na wewe, najitahidi kufanya chochote ambacho mimi nakiweza kwa ajili tu ukae katika mstari. Lakini angalia sasa yote haya. Leo umebeba mimba. Mimba mimi naipeleka wapi? Sasa alokupa hiyo mimba na kailee. Sitaki upuuzi.
Safi, shikamoo.
Baba. Wa vipi mzee?
Safi.
Inakuwaje? Safi mzee.
Safi.
Wapi hai hai hivyo?
Kuna mahali nataka nifike mwanangu.
Mimi najua unakimbia, umemtia mimba mwanafunzi.
Wewe, acha ujinga. Alafu unaongea mambo makubwa hivyo tukiwa hapa nje uone.
Mama makubwa, wewe sio mtu mzima. Kale katoto kadogo kama mwanafunzi ka watu, umekatia mimba na kanasoma.
Sikiliza nikwambie. Unaona umeamua kunifedhehesha, si ndio?
Sio nakufedhesha, umejifedhesha mwenyewe.
Sikiliza nikwambie jamaa wangu, wewe ni jamaa wangu sana, unasikia? Acha umbea. Kuna wakati muda mwingine yaani ukijiangalia kabisa hivi unajua kabisa hapa ni umri wa kuacha umbea.
Umbea mi kwetu wote ni wambea. Mimi nitakwaje sio mbea?
Ha?
Mimi kwetu ni wambea na nitatangaza mtaa mzima huu. Umemtia binti wa mimba na unakimbia. Lazima nikuchome.
Wewe jamaa wangu.
Jamaa.
Sasa naona unataka nisikiliza nikwambie.
Ndio.
Unasikia?
Eh.
Achaga umbea. Okay.
Yaani nakwambia hivi muone.
Wewe jamaa.
Lione. Yaani wewe mbamba kwa ajili unatembea na wanafunzi wa watu.
Wewe jamaa wewe.
Jamaa nini? Jamani anakimbia. Muona zile nywele.
No nini? No nini?
Ah, Shem. Vipi?
Safi.
Kuna jamaa hajakuaga?
Hajaniaga.
Huyu jamaa ameondoka.
Ameondoka?
Muda mrefu sana. Mimi nikafikia kama mmeshaagana.
Hajaniaga, hatujaagana.
Lakini Shemu, wewe si mwanafunzi. Yaani sasa hivi utakuwa wewe nyumbani unasoma umeshika kitabu. Cha kushangaza unakuja kwa huyu muuni. Huyu ni muuni tu, hana lolote lile. Kwa mimi hapo kwa kifupi sina cha kukusaidia. Kwa hiyo sitaki lawama, sawa? Wewe ni mdogo. Mwangalie, sura imekushuka. Ndio ukome tena, waambie na wewe wenzako. Muone. Unatembea kama unarudi.
Ili funzo linafunza vibaya, ni bora uwe na busara mpendo, usije kuona haya. Ili funzo linafunza vibaya, ni bora uwe na busara mpendo, usije kuona haya. Ini funzo, ini funzo, sura ya mtaa. Ini funzo, ini.